Hamjambo wana na binti za Mungu popote pale mlipo duniani kote, Afrika, Tanzania, Morogoro. Karibuni tena ndugu watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii ya Simama Kwenye Imani ya Kweli. Leo hii tena niko namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenibariki, amenijalia kupata uzima na kuiona hii siku tena nyingine, siku njema ambayo Mungu ameona kwa ninafaa kuwepo katika siku hii na kuuona mwanga huu ili niweze kusimama mbele yenu na kulileta somo hili ambalo hivi punde nitalitangaza. Hata nyinyi ndugu watazamaji na wasikilizaji mnapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni wengi waliolala mauti, wengine wako maudini hospitalini wanapambania uhai, na wengine wanasubiri kupelekwa malaloni hivi sasa tunavyozungumza. Ni jambo la neema. Wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, umempa nini Mungu hata akakufanya uwepo katika siku hii ya leo? Na wale ambao wamelala mauti na wengine wanapelekwa makaburini hivi punde, na wengine wanapambania uhai huko maodini, mahospitalini, wamemnyima nini Mungu? Na wewe umempa nini Mungu hata akakuacha ukiwa hai? Ni jambo la neema, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu neema yake imekufanya wewe kuwepo hai. Na kwa sababu hiyo tunapaswa mimi na nyinyi kumshukuru Mungu. Ama baada ya kusema maneno hayo, ninajitambulisha kwa wale ambao ni watazamaji wapya wa channel hii ya Simama Kwenye Imani ya Kweli ambao hawanifahamu. Naitwa Matthew Gervas Msagati. Ni mwinjilisti wa Injili inayookoa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Asilia, au ukipenda kuita unaweza ukaita SDA Asilia. Kwa nini SDA Asilia? Ni kwa sababu ninafuata ile njia ambayo walisimama waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na akina Ellen G. White na wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kupaa. Hao ndio njia ambayo wamesimama, nami nimesimamia huko. Na kanisa la SDA ambalo makao makuu yake yako Arusha, ndiko tumesimamia imani hiyo, imani ya kweli ya wanafunzi wa Yesu, imani ya kweli ya Waadventista wa Sabato waasisi wa zamani, kama kwa mjibu wa Yeremia sura ya 6 aya ya 16. Mungu anasema, simameni katika njia iliyo sahihi, tazameni mapito ya zamani, mkaulize, mkaone yako wapi, ili msimame katika mapito hayo. Sasa channel yangu kama inavyosema yenyewe kwamba Simama Kwenye Imani ya Kweli. Natokea wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, hapa Tanzania. Na waalika wote watazamaji na wasikilizaji duniani kote ambao mnanitazama katika video hii. Leo hii nimekuja na somo lingine ambalo linasema usidanganywe, ni mambo matatu tu ya kumpeleka mtu, ya kukupeleka mbinguni. Narudia, somo langu linasema usidanganywe, ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni. Ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni. Wala usidanganyike kama kuna mambo zaidi ya hayo au chini ya hayo. Ni mambo matatu tu ambayo kwayo yatakupeleka mbinguni. Ndiyo, hilo ndilo somo langu la leo. Ama baada ya kusema kutambulisha somo hili kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 1, kama inavyosema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua, sala, shukurani na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa kwa sababu hiyo naomba na niwaalike ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji wangu wa chaneli hii ya Simama Kwenye Imani ya Kweli. Kama unaweza piga magoti, kama huwezi fumba macho tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi mahali pa juu sana mbinguni, Tunasema asante Baba kwa sababu ya ulinzi wako. Baba, mimi na watazamaji wako tunakualika ili uweze tunakualika mahali hapa ili uweze kuwa pamoja nasi kwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Ninapolitangaza somo hili, ninapolisema hili somo, ili watazamaji na wasikilizaji wapate kuvuviwa Roho wako Mtakatifu na uwajalie hekima na ufumbuzi na una maarifa ya kila namna ili waweze kulielewa somo lako. Baba, unitumie tu kama chombo, lakini mnenaji mkuu uwe ni wewe. Ndivyo ninavyoomba ni kwa jina la Yesu, amina. Somo langu kama nilivyolitangaza linasema usidanganywe, ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni. Leo hii kuna wahubiri mbalimbali, wachungaji mbalimbali, wainjilisti mbalimbali, na hata waumini mbalimbali, Wakristo mbalimbali wamejitokeza kuhubiri njia mbalimbali za kumfanya mtu aweze kwenda mbinguni. Wengine wanasema usipookoka hapa duniani huwezi kwenda mbinguni. Usipookoka huwezi kwenda mbinguni. Wanasema ni lazima uokoke, kwa sababu usipookoka hauwezi kwenda mbinguni. Wanahubiri hivyo. Na wengine wanasema ukiacha kutenda dhambi tu, ukiacha kutenda dhambi tu utakwenda mbinguni. Ndio. Ukiacha kutenda dhambi utakwenda mbinguni. Hauibi, hauzini, hausengenyi, haumshuhudii jirani yako uongo. Yaani wewe unatenda yaliyo mema. Basi wanasema ukitenda yaliyo mema utakwenda mbinguni. Ndio. Kwa hiyo wako wachungaji wengi tu na wainjilisti wengi, wahubiri wengi, Wakristo wengi wanawahubiri watu kwamba ukiacha dhambi utakwenda mbinguni. Ukiokoka hapa duniani utakwenda mbinguni. Ukifanya hiki na kile utakwenda mbinguni. Ziko njia nyingi ambazo wamebuni. Hayo ni mabunifu ya wanadamu kwamba ukifanya hivi utakwenda mbinguni. Sasa leo hii nimekuja na somo linalosema usidanganywe mtu wa Mungu. Ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni. Ndiyo, ni matatu tu. Ni matatu tu. Unaweza ukaacha kutenda dhambi, lakini humjui Mungu wako, utakwenda jehanamu. Unaweza ukaacha kutenda dhambi, lakini humjui Yesu Kristo aliyekufia pale msalabani Kalvari. Humjui. Humjui yeye ni nani, utakwenda jehanamu. Unaweza ukajiita wewe umeokoka. Umeokoka hapa duniani, na kwa sababu hiyo utakwenda mbinguni unavyodhani. Lakini Biblia inasema mwenye kuvumilia. Ukisoma Mathayo sura ya 24 aya ya 13 inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa wewe hujavumilia, bado upo duniani, unatenda dhambi leo na kesho unatenda dhambi. Mungu wako humjui. Wewe unaamini Mungu wako watatu. Yesu Kristo aliyekufia msalabani humjui. Wewe unaamini huyo ndiye Mungu mwenyewe, na unajiita umeokoka. Huko ni kujidanganya. Huko ni kujidanganya. Sasa somo langu linasema usidanganywe. Ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni, mtu wa Mungu. Ndiyo. Jambo la kwanza ni kuzitii amri 10 za Mungu. Ndiyo. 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 Ni kuzitii amri 10 za Mungu. Usipozitii amri za Mungu Kwenda mbinguni kwako ni ndoto za kimwili, ni ndoto za mchana kweupe unaota. Hauwezi kwenda mbinguni kama unavunja amri 10 za Mungu. Ndio. Yeye aliyekuumba amekuwekea amri 10, amesema hizi uzitii. Wewe unavunja. Unani wewe unavunja amri 10 za Mungu? Unani? Unavunja amri 10 za Mungu halafu unasema ninaenda mbinguni ati kwa sababu sifanyi dhambi. Huko tu kuvunja amri 10 za Mungu umefanya dhambi tayari. Utakwenda mbingu ya nani? Wewe unayejiita umeokoka halafu unavunja amri 10 za Mungu, utakwenda mbingu ya nani? Amri 10 za Mungu, hilo ndilo jambo la kwanza la kukupeleka mbinguni. Amri 10 zenyewe kama amri 10 hazikupeleki mbinguni, lakini ukizitii na ukafanya mambo mawili yaliyosalia ambayo nitayataja hivi punde, utakwenda mbinguni. Lazima utakwenda mbinguni. Ndio, kwa sababu Biblia imesema. Ndio. Amri 10 tunazipata wapi? Tunasoma kitabu cha Kutoka cha Biblia, Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Nitasoma kama ifuatavyo. Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Inasema, Biblia inasema, Mungu akanena, nazisoma sasa amri 10 za Mungu ambazo zinapatikana kwa kitabu cha Biblia cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Nazitaja hizo amri 10, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili uzijue amri 10 za Mungu. Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndiyo, ndiyo. Unaweza ukasema, hiyo nimeishika, hiyo nimeishika. Mimi Mungu wangu ni wa mbinguni. He, Mungu wa mbinguni. Wakati unaamini utatu, unasema namwabudu Mungu wa mbinguni, wakati unasema Mungu huyo wa mbinguni ana nafsi tatu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wa utatu ni mwingine huyo. Huyo Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ni mwingine huyo. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukimjua huyo Mungu, ukimjua huyo Mungu anayesema ila mimi, mimi, sio ila sisi, ila mimi. Biblia anasema, Mungu mwenyewe anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, mimi, sio sisi. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitukuza wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako. Narudia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, sio kwa kuwa sisi, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ni amri ya nne. Hiyo ni amri ya nne. Amri ya tano, usiue. Amri ya sita, usizini. Amri ya saba, usiibe. Amri ya nane, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, ya tisa. Sorry. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana. Hiyo ni amri ya nne, ya tano, sorry. Hiyo ni amri ya tano. Inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Hizo ni amri 10 za Mungu. Wewe leo utakuja na hoja, unasema mimi usiwe na miungu mingine ila mimi. Unasema mimi Mungu wangu ni wa mbinguni mmoja. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mimi mbona sina sanamu ambayo ninaichonga wala sivai misalaba shingoni. Sawa. Waheshimu baba yako na mama yako. Mimi wazazi wangu nawaheshimu sana. Ya sita, usiue. Sore. Amri ya kwanza, usiue. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Utasema mimi baba yangu Mungu wangu ni wa mbinguni. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Utasema mimi sina sanamu wala sivai misalaba shingoni. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Utasema mimi sitajitaji ovyo jina la Mungu wangu. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato. Hapo ndipo penye mtihani. Hapo ndipo penye mtihani sasa. Amri zote unazishika, lakini ya nne unavunja, unaikwepa, unakuja waheshimu baba na mama yako. Mimi nawaheshimu wazazi wangu. Ya sita, usiue. Unasema mimi sijaua. Ya saba, usizini. Ambia mimi kwangu sizini. Ya nane, usiibe. Unasema mimi kwangu siibi. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Unasema mimi na jirani yangu tunaishi vizuri. Ya 10, usiitamani nyumba ya jirani yako. Mimi sitamani nyumba ya jirani yangu wala mke wake wala chochote alichonacho. Mimi sitamani. Lakini amri ya nne unaivunja. Umeshika amri 9, moja unavunja. Mungu anasemaje katika hao watu ambao wanashika amri 9, ya 10, ya 4, amri moja wanavunja? Biblia inasemaje? Watu wenye kushika amri 9 na moja anaivunja. Haitaki kabisa amri ya 4, anaivunja, haitaki. Biblia inasemaje? Umeshika zote 9 lakini moja huitaki, ya ikumbuke siku ya Sabato uitakase, huitaki. Huitaki hiyo amri, unaivunja. Biblia inasemaje? Tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya ya 10 mpaka 11. Yakobo sura ya 2 aya ya 10 mpaka ya 11. Biblia inasemaje? Inasema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Ndiyo. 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 Umeshika amri zote 9 lakini umevunja Sabato. Wewe ni mvunja sheria. Tayari amri 10 za Mungu wewe umezivunja. Kwa hiyo jambo la kwanza la kwamba zitii amri za Mungu Wewe umevunja. Lakini tunaweza pia tukasoma amri, tukasoma Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 3 mpaka ya 5. Tuone Biblia inasemaje kuhusiana na hizo amri 10. Tumeona kwamba Yakobo sura ya 2 aya ya 10 mpaka 11 inasema ukivunja moja katika amri zake umevunja zote, maana aliyesema usiue, usizini alisema pia usiue, japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sasa basi Yohana wa kwanza sura ya 2 aya 3 mpaka ya 5 inasemaje? Biblia inasemaje? Yohana wa kwanza sura ya 2 aya 3 mpaka ya 5. Biblia inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeah. Wewe unayesema kwamba unamjua Mungu halafu unavunja amri zake, wewe ni muongo. Wewe ni muongo, wala kweli haimo ndani yako. Lakini yule ambaye anashika amri zake, upendo wa Mungu, Biblia inasema umekamilika ndani yake kweli kweli. Ndiyo, amri za Mungu ukizishika, upendo wa Mungu kwako umekamilika kweli kweli. Kwa hiyo ukisema mimi namjua Mungu, nimeokoka, sitendi dhambi, lakini unavunja amri zake, wewe ni muongo. Biblia inakuita wewe ni muongo. Shika amri 10 za Mungu, tii amri 10 za Mungu, alafu fanya mengine yote ambayo nitakueleza hivi punde. Uzima wa milele ni wako. Ndiyo, ndiyo, ndiyo mtazamaji. Aha, sasa hilo ilikuwa ni habari ya amri 10 za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la kukupeleka mbinguni ikiwa utashika. Na hilo jambo linasindikizwa. Hilo jambo la kuzitii amri za Mungu, kuzishika amri 10 za Mungu, hilo jambo la kwanza hilo la kuzitii amri za Mungu linasindikizwa jambo hilo, au hizo amri 10 za Mungu zinasindikizwa na jambo la pili. Hizo amri 10 ulizozishika zinasindikizwa na jambo la pili. Nimesema kuna mambo matatu ambayo hayo ndiyo yatakao kupeleka mbinguni. Amri 10 za Mungu ukizitii, kisha ukafanya na mengine ambayo nitakusomea hivi punde katika Biblia, zitakupeleka hayo mambo yatakupeleka mbinguni. Tumeona kwamba amri 10 za Mungu ndizo ufunguo wa imani yako. Ndio ufunguo wa imani yako. Kila chochote chema utakachokifanya, ikiwa una amri 10 za Mungu, ndio ufunguo. Lakini ukifanya lolote lililo jema halafu unavunja amri 10 za Mungu, wewe ni muongo, wala upendo wa Mungu haumo ndani yako. Kwa hiyo ufunguo wa jambo la kwanza katika mambo matatu ambayo yatakupeleka mbinguni ni kuzishika amri 10 za Mungu. Na hizo amri 10 za Mungu zinasindikizwa na jambo hili la pili ambalo naenda kulitaja hivi punde. Jambo la pili ya Biblia inasema Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Biblia inasema hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni kuzishika amri 10 za Mungu. Jambo la pili ni kutenda yaliyo mema, ya haki, ya staa, yaliyo yenye kumpendeza Mungu na mwanadamu. Yakobo sura ya pili, Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Nasoma kama ilivyo. Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ndiyo. Kwa hiyo umezishika amri 10 za Mungu, sawa, lakini unapaswa kusindikizwa, hizo amri zisindikizwe na mambo mema ambayo wewe unapaswa kuyatenda. Ikiwa wewe unayajua kuyatenda yaliyo mema lakini huyatendi, Wewe huyo mtu, wewe hapo ndugu mtazamaji, unatenda dhambi. Biblia inasema kwa Yakobo sura ya 4 aya 17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yapo mema yaliyo mbele, umeshika amri 10 za Mungu, alafu unapaswa kutenda yaliyo mema na unayajua kuyatenda, maana wewe sio chizi. Mtu mwenye utindio wa ubongo pengine hajui kuyatenda yaliyo mema, huyo tunaachana naye. Lakini wewe uyajuae kuyatenda yaliyo mema halafu huyatendi, kwako wewe ni dhambi, Biblia inasema. Kwa hiyo umezishika amri 10 za Mungu, ambalo ndilo jambo la kwanza. Na jambo la pili, yatende yaliyo mema yenye kumpendeza Mungu na wanadamu. Tumepata mambo mawili yatakupeleka mbinguni. Ikiwa na hili la tatu utalishika. Maana yako matatu. Tukiishia haya kwa mawili bado hauendi mbinguni. Yako matatu. La kwanza, shika amri 10 za Mungu. La pili, uyatende yaliyo mema, maana unayajua. Na usipoyatenda hali ya kuwa unayajua, wewe ni dhambi unazitenda. Biblia inasema yeye ajuaye kuyatenda mema walakini hayatendi, kwake huyo mtu ni dhambi. Kwa hiyo umezishika amri 10 za Mungu, kisha tenda yaliyo mema. Ndio. Tunasoma pia Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Wafilipi sura ya 4 aya ya 8 kwa wenye kuandika. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Ndiyo. Ndiyo. Umeshika amri 10 za Mungu, umezitii, lakini pia unayatenda yaliyo mema. Na hayo mema, Biblia inasema ajuaye kutenda mema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake mtu huyo ni dhambi. Mema hayo ni yepi? Ndio Wafilipi sura ya 4 aya 8 imeyadadavua kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Ndiyo, ndiyo, yatendeni, yatafakarini, yaishi hayo, ishi katika hayo. Lakini pia Biblia inaendelea kutueleza jioni hii, Warumi sura ya 14 aya ya 18. Warumi sura ya 14 aya ya 18. Somo hili ndugu watazamaji, leo tarehe 13 mwezi wa sita, mwezi wa saba, tarehe 13 mwezi wa saba mwaka 2026. Ni somo muhimu sana hili ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Simama Kwenye Imani ya Kweli. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 14 aya ya 18. Biblia inasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Haya mambo ambayo Wafilipi sura ya 4 aya ya 8 tumesoma ya kwamba mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Sasa Warumi anasema katika kitabu cha 10, Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 14 aya ya 18 inasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Ndiyo, ndiyo. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Lilikuwa ni jambo la pili.
Jambo la kwanza, amri 10. Amri 10 za Mungu zitii, ishi katika amri 10 za Mungu zote. Ukijikwaa katika moja umekosa yote. Ishi katika amri 10. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili tumesoma, na hizo amri 10 zinapatikana kwa kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Lakini pia jambo la pili ni inapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Yakobo sura ya 4 aya ya 17 inayosema kwamba basi yeye ajuaye kutenda mema walakini hayatendi mambo hayo, hayatendi hayo mema, kwake huyo mtu ni dhambi. Na ni hayo mambo mema ni yepi? Tumeona kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 18. Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Wafilipi sura ya 4 aya ya 8 imeyataja mambo hayo. Na Warumi sura ya 14 aya ya 18 imesema ukiishi katika hayo mambo ambayo yametajwa kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 8, yatafakarini hayo, ishi katika hayo, yatendeni hayo. Warumi sura ya 14 aya ya 18. Sasa jambo la tatu, umeshika amri 10 za Mungu, unayatenda yaliyo mema ambayo yanampendeza Mungu na wanadamu. Sasa jambo la tatu, jambo la kwanza umeshika amri 10 za Mungu. Jambo la pili umetenda yaliyo mema, mapenzi ya Mungu umeyatenda. Jambo la tatu ni hili lifuatalo: uende kwenye uzima wa milele. Uende kwenye uzima wa milele. Baada ya kushika hayo mambo mawili, la kwanza kuzitia amri 10 za Mungu, na la pili kuyatenda yaliyo mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na la tatu kwenda sasa kuuendea uzima wa milele. Biblia inasemaje? Yohana sura ya 17 aya ya 3. Yohana sura ya 17 aya ya 3. Biblia inasemaje? Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 aya ya 3. Biblia inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndiyo, hilo ndilo jambo la tatu. Jambo la kwanza ni Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka 17, kwamba uzishike amri 10 za Mungu. Jambo la pili ni Yakobo sura ya 4 aya ya 17, kwamba basi yeye ajuaye kutenda yaliyo mema, walakini hayatendi hayo mema, kwake mtu huyo ni dhambi. Mema yenyewe ni yapi? Tumeyapata kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Wafilipi sura ya 4 aya ya 8 tumeyapata hayo mambo ambayo Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Hayo mambo ambayo ni mapenzi ya Mungu tumeyapata kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 8, ambayo ni mapenzi ya Mungu na wanadamu pia yanakubaliwa kwa wanadamu. Ina maana ukiyaishi mambo haya ambayo yametajwa kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 8, unampendeza Mungu na wanadamu. Na jambo la tatu tumesema, nimesoma Biblia kwamba Yohana sura ya 17 aya ya 3, maneno ya Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo ukimjua Mungu kwamba ni mmoja peke yake wa kweli, yaani huyo tu ndiye aliumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, huyo tu, hawako wawili wala hakuna nafsi zingine, ni yeye peke yake ndiye Mungu wa pekee wa kweli, halafu na Yesu Kristo aliyemtuma kuja duniani. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni Yohana sura ya 17 aya 3. Kwa hiyo wewe ukimjua Yesu anasema mjue Mungu wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Wewe ukimjua Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, uzima wa milele umepishana nao. Uzima wa milele, ndugu mtazamaji, umepishana nao. Ndio. Uzima wa milele ni mkono wa kulia, wewe unaenda mkono wa kushoto. Umepishana nao. Mkono wa kushoto kuna jehanamu huko. Biblia inasema mjue Mungu wa pekee, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Basi hayo mambo matatu. La kwanza, somo langu linasema usidanganywe. Ni mambo matatu tu ya kukupeleka mbinguni. Jambo la kwanza nimesema zitii amri 10 za Mungu. Jambo la pili, yafanye mapenzi ya Mungu, ishi katika mapenzi ya Mungu yenye kumpendeza Mungu na wanadamu. Na jambo la tatu, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma kuja kwetu duniani kufanya ukombozi wa dhambi zetu. Somo langu ndilo hilo, linaishia hapo. Niombe. Baba yangu na Mungu wangu unaishi mahali pa juu sana mbinguni, ninasema asante Baba kwa sababu ya ulinzi wako. Umenilinda, umewalinda ndugu watazamaji na wasikilizaji, umewalinda katika usikivu wa somo hili. Basi Baba ukawavuvie ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel hii ya Simama Kwenye Imani ya Kweli, ukawavuvie Roho wako Mtakatifu walijue hili somo na walitafakari ili waweze kukupendeza na hatimaye waweze kufika mbinguni. Nami pia ninaomba Baba ukanibariki katika somo hili, ili nisiwe kwamba na washuhudia wengine alafu mimi nakuwa ni mtu wa kukataliwa. Mungu wangu kanivuvie Roho wako Mtakatifu, nijue na mengine zaidi niwaletee watazamaji wako. Ndivyo ninavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Amina.